Mamia ya watu wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Muleba Kusini mkoani Kagera, Anna Tibaijuka, wameuaga mwili wa aliyekuwa mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania, Padri Privatus Karugendo. Mwili huo umetolewa heshima za mwisho leo Jumatatu tarehe 28 Juni mwaka 2021 katika ibada iliyofanyika kwenye Kanisa Katoliki la Roho Mtakatifu Segerea jijini Dar es Salaam. Padri Privatus alifariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 24 Juni mwaka huu katika Hospitali ya Taifa Muhimbili alikokuwa anapatiwa matibabu baada ya kuugua kwa muda mfupi.
Mimi naomba tu rafiki yangu Dr. Privatus nimshuhudie kama kiongozi, mwanaharakati, mtu mwenye upendo, na mwenye upendo ndiye tu atakuwa na ujasiri wa kuzungumzia mambo ambayo wengine wanayaogopa. Kama huna upendo, huwezi kujitosa kama alivyokuwa anajitosa katika nyanja mbalimbali, kuzungumzia kwamba hili labda limekaa hivi, labda lingefaa likae vile. Huo ndio upendo na ndio uongozi. Uongozi sio kwamba huo utapanda upate cheo gani. Uongozi ni kwamba wale waliokuzunguka utawasaidia kufika hatua gani katika maisha yao. Kwa hiyo Father Privatus, lazima mimi nikiri, Dr. Rose, katika kustaafu kwangu nilikuwa najipanga kwanza kutafuta marafiki zangu, Father Privatus akiwa mmoja wao, tuanze sasa kuangalia tunasindikizaje huo uzee. Kwa umri yeye ni mdogo wangu, lakini angalia sasa anatuacha nyuma. Kwa hiyo nimepokea habari hizi kwa mshtuko mkubwa sana.
Mbali na Anna Tibaijuka, wengine waliohudhuria katika ibada hiyo ya kutoa heshima za mwisho ni aliyekuwa mkurugenzi wa Bohari Kuu ya Dawa MSD, Laurian Bwanakunu na Jennifer John ambaye ni mke wa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Innocent Bashungwa.
Hakuna maneno tunaweza kueleza hapa yakakufariji, lakini neno la Mungu ndio neno pekee linaloweza kukupa faraja kuliko sisi binadamu. Na nimechukua neno moja kutoka waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 10 mstari wa 13. Mwenyezi Mungu anasema kupitia Mtume Paulo, anasema kila jaribu kama hili ulilopata wewe Rose na kijana wako Jessica, Mungu atakupa mlango wa kutokea. Kila jaribu lolote, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Siwezi kukaa hapa nikakudanganya kwambia upole. Haya maneno hayawezi. Tuliokusanyika hapa Rose, tukitoka hapa tunasambaa. Wewe baki na Mungu.
Naye mke wa Waziri Bashungwa amesema haya.
Nitaanza kwa namna ambavyo nilimfahamu Father Priva, na siku hiyo ilikuwa ni kwenye mahali ambapo alikuja kama mwakilishi na akiwa kama baba wa mume wangu. Alikuja kama baba sababu marehemu Bashungwa alikuwa ameshatangulia mbele za haki. Kwa baba yangu mimi amekuwa anafuatilia nakala za marehemu Father Priva kwa muda mrefu sana. Kwa alipokuja kama baba, baba yangu alipomuona, na yeye mimi ni kipenzi chake sana, lakini hakuwa mgumu kuniruhusu sasa mimi niondoke. Kwa hiyo anamwambia mume wangu, kitendo chako cha kumleta Father kilikurahisishia sana. Kwa hiyo huo ni ukaribu ambao ulituunganisha, na baba yangu akawa na imani kwamba binti yangu anaenda mahali salama.
Mwili wa Padri Privatus unatarajiwa kuzikwa leo katika makaburi ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam. Nikiripoti katika Kanisa Katoliki la Roho Mtakatifu Segerea jijini Dar es Salaam, mimi ni Regina Mkonde wa MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.